Amekuwa na zeal for God, vile anapigania haki, vile anakataa uchafu katika nchi yake. Mungu akasema ya kwamba Israeli nilikuwa niimalize, lakini kwa sababu ya Finehasi hawa watu sitawamaliza. Kwa hivyo wakapata kibali, wakapata neema. Walikuwa wamalizwe, wakapata kibali mbele za Mungu, wakapata neema ya Mungu. Kwa hivyo kuna zeal unaweza kuwa nayo leo ikafutia neema ya Mungu katika maisha yako. Kuna kujitoa unaweza kujitoa kwa Mungu. Kuna kujitoa unaweza kujitoa kwa kazi ya Mungu ikafuruta neema katika maisha yako. Mstari wa 14 unasemaje? The Bible says, the Israelite man killed with the Midianite woman was named Zimri, son of Salu, the leader of the family from the tribe of Simeon. 15. The woman's name was Cozbi. She was the daughter of Zur, the leader of a Midianite clan. 16. The Lord said to Moses, attack the Midianites and destroy them. 18. Because they assaulted you with deceit, tricked you into worshiping Baal of Peor, and because of Cozbi, the daughter of Midianites leader, who was killed at that time of the plague because of what happened at Peor. Praise the name of the living God. Sasa wakati Finehasi aliweza kuua wale waliokuwa wanafanya uzinzi katika hema la Bwana, baada ya kuwaua na kuwamaliza, Mungu akapreserve Israeli, akawasamea, akawapea neema, na badala yake akasema Wamidiani wauliwe, wamalizwe, maana ndio wamesnare, ndio wameingiza Israeli kwa majaribu. Walikuwa wamalizwe wote, walikuwa walaaniwe wote, walikuwa wauliwe wote, Israeli na Wamidianites. Lakini Israeli kukatokea mtu mmoja akaua wale waliokuwa wanafanya makosa. Mungu hiyo ghadhabu yote akaipeleka kwa Wamidiani. Mwanamke aliyekuwa analalwa na yeye alikuwa Mumidiani, lakini kwa sababu kuna mtu wa Kiisraeli.